Yesu sio nini? Wa kawaida. Je, niwape kisa cha Misri. Kule Misri kuna mtu alimuua mkewe na mkewe alikuwa amemwamini Yesu, ni Muislamu. Akimkuta anasoma Biblia, anamwambia, anampa kipigo, anambia acha dada endelea kusoma Biblia, soma Biblia, mwisho akamuua kwa haraka haraka. Sasa kumuua ili kuficha siri, ikabidi amfiche kwenye shimo refu sana. Sasa wale watoto wake, mmoja wa kike ameona kakubwa kama katoka miaka kama 6 hivi. Sikakubwa hako. Kaliona, kalishuhudia. Alafu ana mdogo wake mdogo ambaye ananyonya. Wote akawatupa kwenye ile shimo, akawafunga mchanga pale juu. Watu ni wana roho ya kawaida. Lakini baada ya miezi mitatu kuna kampuni ilinunua lile eneo. Wakachimba ili waweke mradi pale. Wakakuta kuna watoto wako hai. Alafu yule mama amekufa na hajaoza. Wakabaki wameshangaa. Wameshangaa kujua ni miezi mitatu ni baada yule mtoto wa kike kusema ule muda ambao mamake aliuawa. Sasa wakaviuliza kwenye redio moja kwamba mliishi vipi? Akasema alikuja mtu mmoja mrefu kavaa mavazi meupe akiwa na vidonda mikononi mwake. Anamgusa mama, mama anaamka, anamnyonyesha mdogo wangu, alafu mimi ananipa mkate na maji. Kwa miezi mingapi? Mitatu, chini ya kifusi. Bwana asifiwe. Wakakauliza nani? Wakasema ninahisi ni yule Isa bin Maryam ambao Wakristo wanamwabudu. Haleluya. Wale maimama wakasema no, hiyo ni walii fulani fulani huko. Walii ana vidonda mkononi. Vidonda mikononi na miguuni. Mikono yake itakuwa na vidonda milele, iwe ni ishara ya misumari kwa wale aliowafia. Hiyo ndio itakuwa ni alama ambao Wakristo waamini waliokombolewa wakiangalia hivi watasema dhambi hawatairudia tena, na watatambua Mungu alikuja duniani akawafia wanadamu. Unajua wengine wanashindwa kuelewa ni Yesu ni Mungu? Mwana wa Mungu ni nani? Ana asili ile ile. Nenda kusoma kitabu cha Ellen White Great Controversy mwishoni pale, wakati dhambi imeisha, ndipo mataifa yote watatambua Mungu alikuja duniani akaishi miaka 33 na viumbe vyake ili aishi navyo milele. Haleluya.
Amen.
Tutaimba